Tushikamaneni na kamba ya Mola, kwenye Qur'ani kasema.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairil khalqi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul ya ibadiy alladhina asrafu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا.
Qul ya ibadiy alladhina asrafu
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم.
ala anfusihim Ala anfusihim.
على أنفسهم.
La taqnatu min rahmatillah.
لا تقنطوا من رحمة الله.
La taqnatu min rahmatillah.
لا تقنطوا من رحمة الله.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Fafirru ila Allah.
ففروا إلى الله.
Fafirru ila Allah.
ففروا إلى الله.
Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم.
Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم.
Wa jannatin.
وجنة.
Wa jannatin.
وجنة.
'Arduha as-samawati wal ardh.
عرضها السماوات والأرض.
'Arduha as-samawati wal ardh.
عرضها السماوات والأرض.
U'iddat lil muttaqin.
أعدت للمتقين.
U'iddat lil muttaqin.
أعدت للمتقين.
Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم.
Wa jannatin.
وجنة.
'Arduha.
عرضها.
Ka'ardi as-samai wal ardh.
كعرض السماء والأرض.
Ka'ardi as-samai wal ardh.
كعرض السماء والأرض.
U'iddat lilladhina amanu.
أعدت للذين آمنوا.
U'iddat lilladhina amanu.
أعدت للذين آمنوا.
Billahi wa rusulihi.
بالله ورسله.
Billahi wa rusulihi.
بالله ورسله.
Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Qul, yani Rasulullah anaambiwa sema, kuambia waja wangu waliozidhulumu nafsi zao. Asrafu, wamezifanyia israf nafsi zao. Ni madhakir au ni maghafil? Israf, wamefanya israf ya nafsi zao, wamekuwa mughafala. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Haifai kukata tamaa kwa rehma za Allah, ni haramu, ni kosa. Hufai kukata tamaa katika rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi zote. Wale wote waliokata tamaa, waliozidhulumu nafsi zao, wasikate tamaa, warudi kwa Allah. Hakika Allah anasamehe dhambi zote. Alafu aya pili, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Fafirru, kimbilieni, kila mtu akimbilie kwa Allah. Mwenye makosa akimbilie kwa Allah, anayetaka kutubia akimbilie kwa Allah. Fafirru, fafirru ila Allah. Aya tatu, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni katika maghfira ya Mola wenu. Tokeni mkimbilie katika maghfira ya Mola wenu, na atakayefanya hivyo atapata janna, yani atalipwa janna. Ardhuha as-samawati wal ardh, upana wa pepo hiyo ni baina ya mbingu na ardhi. Atakayekimbilia katika maghfira atapata janna, urefu wa upana wake as-samawati wal ardh. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa muttaqin, haikuandaliwa kwa muslimin. Muslimin yule alosema la ilaha illa Allah, akasali akafunga, huyu ni Muislamu. Lakini muttaqin ni adhakirin. Inawezekana mtu akawa ni Muislamu lakini si muttaqin, kwa sababu jina la Kiislamu, anafanya nguzo tano za Kiislamu, lakini bado hajaingia kwenye adhakirin. Kwa uiddat lilmuttaqin, janna hii wameandaliwa almuttaqin, ndio walioandaliwa janna hiyo. Aya nne, sabiqu ila maghfirati min rabbikum, shindaneni, fanyeni mashindano, mkimbilie katika maghfira ya Mola wenu, mtapata jannatin ardhuha, upana wake ka ardhi samai wal ardh, ni kama upana wa mbingu na ardhi. Uiddat Umeandaliwa lilladhina amanu billahi wa rusuli, kwa yule aliyomwamini Allah na mtume wake. Dini ni kama bidhaa, yani dini imekuwa kama bidhaa. Mtu akipata mathalan, mtu amejenga nyumba kwa mali ya dhulma, amedhulumu akajenga nyumba, ile nyumba ikija ikibomoka, atakumbuka kwa mimi nilidhulumu ndio nyumba yangu ikabomoka. Atategemea kupata zaidi ya ile, au ataona ndio basi sipati nyingine? Naam, ndio basi, hatotaraji kupata nyingine. Yaani akiomba ataomba basi, Allah mimi nimedhulumu nisame, lakini nipe iliyokuwa bora kuliko hii. Ataomba dua, niambie Allah, mimi nimedhulumu ile mali ya kwanza nikajenga nyumba hii. Lakini ikiwa atakumbuka yale makosa yake, ikiwa atajijua kwa mimi sababu ya nyumba hii kubomoka kwa ndani yake mliingia pesa ya dhulma. Ikiwa umetia dhulma katika kitu, basi Allah kwa chochote kinatokana na bima kasabat aidin nas, kutokana na yale yaliyochuma na mikono yetu. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan,
وإذا أذقنا الناس رحمة،
wa idha adhaqna an-nasa rahmatan
وإذا أذقنا الناس رحمة
farihu biha, farihu biha, wa in tusibhum sayyi'ah,
فرحوا بها، فرحوا بها، وإن تصبهم سيئة، وإن تصبهم سيئة
wa in tusibhum sayyi'ah bima qaddamat aydihim,
بما قدمت أيديهم، بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون، إذا هم يقنطون.
bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun, idha hum yaqnatun. Wa idha adhaqna, adhaqna kuonjeshwa. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, tukionjesha waja wetu rehma, yani rehma kama neema, kakupa neema ya siha, kakupa neema ya mali, kakupa neema ya chakula, kakupa neema ya maji, yani maji mazuri hayana chumvi. Kwa zote hizi ni neema. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan minna, tukimwonjesha mtu rehma miongoni mwa rehma zetu, farihu biha, anazifurahia. Nani ambaye atamiliki neema alafu asifurahie? Mtu amemiliki bustani kubwa ataifurahia, ifurahie? Mtu amemiliki nyumba kubwa atafurahia, afurahie? Farihu biha, rehma ya Allah akikupa, farihu biha. Wa in tusibhum sayyi'a, lakini wakija wakipatwa na jambo ovu, yani jambo baya likiwapata, pengine alikuwa anasikia uzuri kutokana na makosa alikuwa akiyafanya, pengine anasikiliza nyimbo, anasikiliza watu wanavyosengenya, Allah akampa uziwi. Wa in tusibhum sayyi'a, na atakapopatwa na ovu lolote, ovu lile bima qaddamat aidihim, ovu lililosababishwa na mikono yake, yani ovu, yani kwa ufupi ovu lilisababisha mwenyewe, sababu ya ovu lile ni wewe mwenyewe. Mathalan mtu anaimba saa zote uko kwenye kuimba, Allah akampa ububu, akapata maradhi, ulimi ukapooza, ikawa hawezi tena kuzungumza. Huyu itakuwa ile kupata ububu ni sababu yake mwenyewe au sio mwenyewe aliyosababisha? Wa intusibhum sayyi'a, na ikiwa atapatwa na uovu, bima qaddamat aydihim, kwa yale yale yaliyofanya mikono yao, idhahum yaqnatun, pale tena anaanza kukata tamaa. Akishakuona akishapatwa matatizo anakata tamaa, tazungumza tena mimi, basi Allah nisamehe, anaanza kurudi mbio, anakimbilia, basi Allah nisamehe, nirudishie niweze kuzungumza. Hasikii, Allah nijalie niweze kusikia, basi sirudi tena katika yale makosa. Kapata msiba katika mali yake, Allah basi nimeshatubia. Kwa alipopewa rehma farihu biha, lakini akifanya makosa katika rehma ile aliyopewa neema, basi Allah atampa adhabu kutokana na neema ile ile. Kama mfano ashabul janna, aljanna bustani iliyokusudiwa hapo ashabul janna katika suratul Qalam, wale vijana, kisa maarufu kwenye suratul Qalam, vijana waliokuwa na baba yao. Baba yao alikuwa ni mtu anapenda kutoa sadakati, kwa kila anavyotoa sadaka na Allah anamzidishia baraka katika ile bustani yake. Shamba ni kubwa, ina matunda, kila anavyotoa na Allah anazidi kuitia baraka ile mali.
Wale vijana walipokabidhi, yani baba alipokufa, wale vijana wakasema baba yetu alikuwa jahil, anatoa mali kwa wingi, anawapa watu, kumbe hajui kila anavyotoa baba yao na ile shamba inazidi kufanya baraka. Wale watoto wakakubaliana kuwa si ruhusa tena kumpa maskini yoyote. Wakatia nia wakati wa usiku kwamba kesho asubuhi tunakwenda tunavuna mapema, asije akaingia maskini yoyote akapewa kitu. Kwa hiyo tunafanya kazi yetu usiku, asubuhi maskini akija hamna kitu. Fatafa alaiha taifun,
فطاف عليها طائف،
fatafa alaiha taifun
فطاف عليها طائف
min rabbika wa hum naimun,
من ربك وهم نائمون،
min rabbika wa hum naimun,
من ربك وهم نائمون،
min rabbika wa hum naimun.
من ربك وهم نائمون.
Fa asbahat kas-sarim, fa asbahat kas-sarim.
فأصبحت كالصريم، فأصبحت كالصريم.
Fatanadaw musbihin, fatanadaw musbihin
فتنادوا مصبحين، فتنادوا مصبحين.
an ighdu ala harthikum,
أن اغدوا على حرثكم، أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين، إن كنتم صارمين.
an ighdu ala harthikum in kuntum sarimin, in kuntum sarimin. Fantalaqu, fantalaqu wa hum yatakhafatun,
فانطلقوا، فانطلقوا وهم يتخافتون، وهم يتخافتون.
wa hum yatakhafatun an la yadkhulanna annaha, an la yadkhula al-yawm,
أن لا يدخل اليوم،
an la yadkhulannaha al-yawm
أن لا يدخلنها اليوم
alaykum miskin, alaykum miskin.
عليكم مسكين، عليكم مسكين.
Kwa hiyo wametia nia usiku kwa kesho asubuhi tutokeni twende tukavune kabla maskini hawajaamka. Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Allah akapeleka kimoto akaunguza shamba lote usiku, hali ya kwa wao wenyewe wamelala. Ashabul janna, hawa vijana wamefanya maasia au wametia nia kufanya maasia? Je, Allah amewahukumu katika nia zao au amesubiri wafanye yale maasia? Fatafa alaiha taifu min rabbik,
فطاف عليها طائف من ربك،
fatafa alaiha taifu min rabbik
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون، وهم نائمون.
wa hum naimun, wa hum naimun. Kwa imekuja taifu min rabbihim, imekuja moto hali ya kuwa wamelala, lakini wamelala na nia nzuri na nia mbaya, wamehukumiwa kutokana na nia zao. Fa asbahat kasarim, ikawa ni kama asarim, yani shamba iliyokuwa ishavunwa, yale majani yake yote yamekauka. Fatanada musbihin, wakaitana wakati wa kulipopambazuka, anighdu ala harthikum, haya kimbilieni katika konde yenu, yani tukimbilieni twendeni katika konde. In kuntum swarimin, kwa kweli mumeamua tusimpe maskini, tukimbilieni upesi upesi. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakatoka wakaelekea katika shamba hali ya kuwa wamejificha. Huku anasema an la yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, hamna ruhusa maskini yote kuingia kupewa chochote katika shamba hili. Wakatoka, walipofika katika lile konde, walivyoiona, falamma raauha,
فلما رأوها، فلما رأوها، فلما رأوها
falamma raauha, falamma raauha qalu inna ladallun,
قالوا إنا لضالون،
qalu inna ladallun.
قالوا إنا لضالون.
Walipoiona ile shamba yao wakasema, tumepotea sisi, sio hii shamba yetu, sio hapa, itakuwa njia nyingine, tumekosea njia. Shamba yetu jana ilikuwa nzima, vipi leo imefanya moto hivi? Kumbe hawajui kwamba Allah usiku wa jana hali ya kuwa wamelala wapo macho. Fatafa alaiha taifu min rabbik,
فطاف عليها طائف من ربك،
fatafa alaiha taifu min rabbik
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون، وهم نائمون، وهم نائمون.
wa hum naimun, wa hum naimun, wa hum naimun. Adhabu ya Allah imekuja asubuhi au usiku? Usiku. Walikuwa macho, walikuwa wamelala? Maasi walikuwa washayafanya au wametia nia kuyafanya? Kwa hiyo Allah ana uwezo wa kumadhibu mtu kutokana na nia yake.
Walivyoona shamba yao imevurugika vile, wakasema inna ladhallun, sisi tumepotea, sio shamba yetu hii.